Ya.
Sasa Katerero watu wanaichukulia na maana nyingi sana, wanazungumza sana kuhusu neno hilo. Kwa nini umeimba Katerero na Katerero ni nini?
Na waanzia hapa.
Mm.
Owaitu ni Katerero yataine chema na mugaza. Owaitu ni Katerero yataine chema na mugaza, mugaza amananasi. Yeah, amananasi.
Mm-mm.
Mugaza amananasi.
Hey.
Yeah, amananasi. Ah. Baza mucho kanyinya. Beneza tibiroro. Yete mama yanja. Mama Juni Kanazi Maserina. Oye koreto ikwenda. Kunanka wangu kubembeleze.
Mhm.
Yaani ninachokimaanisha mimi kwetu ni Katerero.
Yeah. Mhm.
Na hii sio kwamba ni story ya uongo na kweli.
Kwamba kwenu
Mimi ninachokimaanisha kwetu mimi. Mimi kwetu ni Katerero.
Mhm.
Kijiji cha Kanazi, kata ya Katerero, tarafa ya Katerero.
Tarafa ya Katerero, kijiji cha Katerero.
Kwa hiyo tarafa ya Katerero, kata Katerero na kijiji kinaitwa Kanazi.
Ndio?
Mimi kwetu ni Kanazi, kata ya Katerero, tarafa Katerero.
Okay. Kwa hiyo kumbe ni mji, ni sehemu.
Hili ni jina hili ni jina lililochukua umaarufu kwa mifumo ya vinywa vya watu jinsi wanavyotamka kimahusiano, lakini pale ni center bwana, pale ni kata, ile ni tarafa.
Mm.
Na sasa hivi pale kata Katerero sasa hivi wanajenga wilaya ya halmashauri ya Bukoba vijijini.
Okay.
Uliza.
Okay.
Sasa mimi niko najivunia sasa hivi, najivunia kwetu mimi ni Katerero, tena niko jirani na kijiji fulani na kijiji fulani, na sasa hivi wameweka tena wilaya, wako wanajenga hospitali kubwa ya wilaya, wanajenga halmashauri ya Bukoba vijijini pale pale Katerero. Kwa hiyo kama mwandishi wa habari hicho kitu unastahili kufuatilia.
Pale pale. Okay. Sasa kwa nini watu waliweka maana tofauti sana na jina lenyewe?
Ya.
Kumbe ni nyumbani kabisa kule ambako anatokea BK Sande, na hakuna maana nyingine mbovu ambayo inawezekana tukawa tunaaminishwa. Kumbe ni sehemu sahihi sana ya sisi kwenda pia hata kutembelea pia.
Ninachokizungumza pale ni biashara tu mbalimbali na mambo mbalimbali yanaendelea.
Mm.
Na kutoka kwangu hapa kwangu kwenda hapo Katerero ni kilomita 1. Kilomita 1.
Lakini wewe umeshawahi kufuatilia na ukatambua kwa nini kulikuwa kuna maana tofauti na hiyo ambayo ipo?
Sasa iko hivi.
Mm.
Pale Katerero ilikuwa ni mfumo wa kigulio pia.
Mm. Okay.
Nadhani tuna imani kuna sehemu mbalimbali unakutana kuna mahali panakuwa na magulio yenye umaarufu.
Okay, sawa.
Sasa kawaida ya magulio yenye umaarufu kuna mambo mbalimbali yanakuwa yanaendelea. Kuna ulevi,
Yeah.
kuna nini, watu wanajipanga wiki nzima, anajua Jumapili bwana mimi naenda zangu Katerero gulioni, lakini kajipanga kaandaa shilingi 2000 chake, shilingi 1000, shilingi 5000, anajua kabisa kule anaenda kupiga pombe yake ya kienyeji kidogo, anaenda kufanyaje, umejua?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu ile center ilikuwa inaitwa ni Katerero.
Yes.
Yule bwana alipokunywa kidogo vyombo vyake na hatua ya mwisho akaamua kuchepuka na akakutwa yupo amemshikilia bi mkubwa kwa style fulani, wakasema bwana kilichoko Katerero bwana, kuna hadi tukio fulani tumelishuhudia kule.
Yeah.
Lipi? Watu wakaanza unajua, wakaanza kulikuza neno kwa mtu mmoja aliyetengeneza mazingira ambayo yakaonekana pale pamekuwa na historia fulani. Hiyo ni sawa sawa hata mfano kama gonjwa la corona lilivyoingia leo hapa Tanzania, tutasema aliyeleta gonjwa la corona yule mwanamama, si ndio hivyo?
Okay, yeah, ni kweli. Mm.
Leo hapa hatutasema gonjwa la corona si limeletwa na fulani, tutamzungumzia yule mwanamama kabisa ambaye yeye ndiye aligundulika akiwa mtu wa kwanza akiwa na lile gonjwa la nini la corona. Yeye ndiye anabakia kwenye vitabu vya historia.
Sawa sawa. Ase, mimi nimekupata vizuri sana leo, nimetambua, lakini pia tumetambua wote ambao tunasikiza Showtime hii hapa kupitia kwake BK Sande, maana halisi ya Katerero.
Ndio.
Sasa kwa hiyo pale, hebu tueleweshe pia kidogo kwa Kihaya.
Yeah.
Unajua kama Wahaya wanasikiliza wote temu hii hapa na tunapenda sana pia kutoka pande hizo.
Ndio.
Tueleweshe sasa, Nakupa dakika moja.
Mfano naweza nikasema, mimi naweza nikasema mwana mwana mkachori, mwana mwana mkachori, omwana nkojuti zizoka amatago bukyanzi, omwana nayakanya nyinyi bisho bisho gorori nalira nko mudori bwenu kankutera magori kandi watakulira kadori.
Mm.
Kankutera magoli kandi wasakulira kadoli baba muje ukanyinya Benezeti Biroro Gete mama Yanja Mama Juni Kanazi Maserina Owaitu ni Katerero Nyata inekema na Mugaza.
Okay.
Owaitu ni Katerero Nyata inekema na Mugaza.
Ulikuwa unamaanisha nini hapo?
Mugaza amanana ye amanana.
Eh. Ehe.
Jamani, mimi kwetu ni Katerero.
Eh.
Mimi kwetu ni Katerero. Jirani na Kanyinya, jirani na Mugaza, Mugaza kule kwenye mananasi.
Aha.
Nimeamua pia ni promote vitu vya home ya.
Aha. Sasa hapo nimekuelewa vizuri kabisa. Bwana, mimi nashukuru sana kwa time yako, nashukuru sana kwa kupoteza time yako pia kwa ajili ya kuwepo na sisi leo, na ngoma yako leo inasikika Katerero na watu wataisikia. Cha kuambia cha mwisho ni kipi kutoka kwake BK Sande?
Naomba mashabiki wangu watambue kabisa kwamba huu ni ujio mpya wake BK Sande, mzee wa Sekido, na nimekuwa kimya kwa muda mrefu, na ukimya wangu haukuwa mbaya, na ukimya wangu ulikuwa ni wa maandalizi mazuri kwa mashabiki wangu waweze kupata chakula ambacho ni kizuri, kwa sababu unajua ubongo unahitaji burudani. Sasa unahitaji chakula, na chakula cha ubongo ni muziki mzuri pia.
Yeah, kweli.
Ni maneno mazuri pia. Hicho ndio chakula cha ubongo. Leo hii hapa huwezi ukaamka asubuhi una ushari na familia yako, hauna maelewano mazuri ndani ya familia yako, ukasema ubongo umepata chakula. Hapana.
Kweli kabisa, kweli.
Tofauti ni kwamba ubongo utakuwa umedhoofika. Kwa hiyo mimi naamini ni wakati mzuri wa watu kuanza kufuatilia BK Sande, mzee wa Sekido, mtoto wa Bukoba, mzee wa Kerebe.
Ndio.
Na huo ndio mji wangu mpya, waipokee ngoma yangu ya Sekido. Pia wanaweza wakanichungulia Instagram, unaandika BK Sande. Sio BK Sunda hii, unaandika BK Sande Kiswahili.
Okay.
Pia unaweza ukaingia YouTube ukaandika BK Sande. Facebook pia unaandika BK Sande, alafu pia baada ya hapo unaingia kwenye bio yangu na una link pale.